Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Issue ama habari kubwa ambayo hivi sasa ipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kutaja kwamba Rais Samia, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na makamu wa Rais Dr. Philip Mpango hao ndio watakuwa mashahidi wake. Sasa baadhi ya watu wakawa wanazungumza kuhusiana na inawezekanaje rais akawa shahidi. Sasa moja ya mtu ambaye mara nyingi watu wengi wanamfuatilia katika upande wa habari za siasa anaitwa Maria Sarungi. Huyu ni Mtanzania. Yeye amechambua tukio ambalo lilitokea miaka ya nyuma kuhusiana na aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa. Aliwahi kusimama kama shahidi. Maria ameandika hivi katika ukurasa wake mtandao wa Instagram na nukuu, Anko Beni, rais mstaafu Benjamin Mkapa alikuwa shahidi na alifika mahakamani na kutoa ushahidi, alipanda kizimbani. Ilikuwa ni Mei 6 mwaka 2012. Wakati huo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na alitoa ushahidi katika kesi ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Italia Profesa Costa Mahalu. Sasa tusikie eti rais hawezi kuwa shahidi. Uncle Benny showed the way. Ila kwa sasa tuna comedians and charlatans left. Tunakuelekea sio hivi, kuna wazalendo wamebaki kwenye mfumo. Mnaona yanayoendelea na mko kimya, mnaangalia tu. We need to be serious as a country. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana hapa huyu Maria anamaanisha kwamba kipindi kile rais mstaafu Benjamin Mkapa alikwenda kumtetea Costa Mahalu mahakamani akasimama kabisa, lakini tayari alikuwa ni rais mstaafu. Unahisi kweli inawezekana Rais Samia akaenda akasimama akakaa katika upande wa Lissu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.